Ni Fatma Jumaa, leo nipo na mwalimu Yanga kwa mbinde sana hatimaye. Mwalimu Yanga, habari yako?
Salama mzima.
Mzima, uko poa kabisa?
Niko bomba, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri, hofu kwako.
Mungu ni mwema bwana, tupo.
Tuanzie na mechi ambayo imechezeka siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya Al Ahly, ambapo matokeo yaliisha kwa 1-1, ambayo ilikuwa ni mechi ya matumaini ya Young Africans, huenda ingepata pointi 3 katika mechi ile, ingejiweka katika nafasi nzuri. Mlolongo wa globu kwa hivi sasa ni Al Ahly anaongoza, anafuatia Express, anafuatia Young Africans mwenye pointi 5, anafuatia Express kwenye pointi 5. Hesabu za kalkuleta, Young Africans dalili za kuvuka unaiona?
Kwanza of course mechi ya Jumamosi ilikuwa ni mechi bora zaidi kwa sababu ilikuwa ina sifa ya CAF Champions League na imekutana wakubwa wawili katika Afrika. Tunazungumza National ni kama mkubwa katika Afrika mwenye makombe mengi. Tunazungumza Yanga Sports Club kama muasisi wa CAF Champions League. Yaani mwenye makombe mengi Afrika na muasisi wa mashindano ya CAF Champions League. Wanakutana katika nyakati hizi. Yanga Sports Club imeleta wachezaji ya African Class Player, wachezaji wakubwa barani Afrika ambao wamekuja, Allan Okello, Depo ambao wamekuja, mumeona Dumalo kazi alizozifanya, ni wachezaji wakubwa. Na National nao wamesajili wachezaji wakubwa. Ilikuwa ni sehemu mojawapo kupima daraja hao wakubwa kwa Afrika, nguzo ya Afrika. Wanapocheza kinatokea ni nini? Na wote tumeona kuwa Yanga imekuwa ni timu kubwa na tishio ya Afrika. National wanaenda katika first half, Yanga wamemiliki, wamepossess mpira zaidi kuliko National. Yanga wamecreate nafasi nyingi za magoli kuliko National. Tunaenda katika first half, Yanga na goli moja wamescore, lakini National hawajapata kitu chochote. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake unakuta National ilizidiwa mbele ya Yanga Sports Club, lakini National wakaja wakasawazisha. Kwa maana yake mwenye bahati siku zile ni National ambaye amesawazisha, lakini mzani tungeenda kama dakika kawaida, maana yake National alikuwa anakufa kwa sababu yeye ndo amejitahidi, amejipapatua, amepata ile sare. Sasa hilo la kwanza. Lakini vile vile kwa CAF wenyewe walipanga katika club ranking, katika mtindo wa kukutana. National alipewa nafasi ya kwanza katika makundi, Yanga alipewa nafasi ya pili. Na leo mpaka katika kundi unaona vile vile National nafasi ya kwanza, Yanga nafasi ya pili. Tuna mechi mbili ambazo za kuamua. Kuna mechi ambayo tarehe 7 ambayo itafanyika Rabat Morocco, na kuna mechi ya tarehe 14 ambayo itafanyika Guantanamo New Amani Zanzibar. Mechi hizi ni mbili, ni muhimu na kwa kila timu ni na umuhimu wake, lakini Yanga Sports Club kwa njia na jinsi tulivyo tuna nafasi kubwa ya kupambana ya kwenda robo finali kama muasisi wa mashindano ya CAF Champions League, lakini vile vile ni kama ni tunu na timu kubwa ambao miongoni ambao zimebaki katika mashindano ya CAF Champions League. Mashindano ya CAF Champions League ina tabia yake na ina watu wake, unaelewa. Leo National akikosana kwenye CAF Champions League mashindano yanapoza. Yanga Sports Club akikosekana kwenye CAF Champions League mashindano nao yanapooza. Kwa wakubwa hao wanapaswa walindwe, wakubwa hao wanapaswa wapambane kwa nafasi kubwa zaidi ili kusisimua mpira wa Afrika kwa kiujumla. Kwa maanake sisi bado tuko nafasi ya pili na sheria inasema timu mbili za juu ndo zitaenda hatua ya robo finali. Kama leo ligi na kama hatua ya tournament inakamilika, Yanga manake anaenda robo finali. Lakini tunaenda robo finali kwa sababu tumepambana na tumewekeza, tumefanya kazi kubwa katika mechi ya kwanza mpaka mechi hii. Kundi letu waliita kundi la kifo, kundi ambao
Nimekubali hilo jina hivi sasa.
ukisema kundi la kifo maana yake ni nini? Kundi la kifo maana yake unakutana na wababe wote. Na unaona hiyo picha ambayo unakutana mpaka sasa hivi, unaona kabisa kila mtu ana possibility ya kwenda robo finali. Kwa maana yake ni sifa ya kundi la kifo. Yaani kundi la kifo utabiri ni nani ambaye ataenda. Kwa ni yoyote mwenye uwezo anakwenda kwenda. Mwaka 2024 kama nakumbuka 23 24 sisi tuko na kundi moja na National, si ndio? Tuko na Waarabu National Wizard pamoja na Yanga Sports Club. Tulienda wawili, si ndio? Mimi na nani? Na National. Yes, na National. Kwa maana yes, Pacome.
Ni Pacome anarejesha, anaonekana kijiji.
Yes, Pacome Msonda anamsetia Pacome, anafunga hapa, anaondoka na kijiji chake moja moja. Anakuja Mwarabu hapa, tunahitaji chuma nne, anapewa chuma nne zake. Yanga hiyo inaenda mabegani.
Tena Belouizdad.
Yes, Yanga anaenda katika mashindano ya robo finali. Tulikuwa na nani? Na National, na mwaka huu tuna National. Kwa maana yake vitu vyote vikikaa sawa, maana yake tuna possibility kubwa sana ya kwenda robo finali, kwa sababu kwanza tuko nafasi ya pili, lakini kulingana na squad na wachezaji ambao tumewaleta, Ni wachezaji wakubwa ambao Afrika kwa kiujumla, kila timu ambayo kutana na Yanga Sports Club hawatamani kukutana nayo kwa sababu ni timu ambayo iko kamili.
Mwalimu, kuna wale ambao hawaelewi Yanga inakuwaje namba 2 wakati Esperance ya Tunisia na yani inaonekana kama Young Africans inadaiwa goli moja, ambapo Esperance ya Tunis katika ambapo FAR Rabat anaonekana kama ana magoli mengi kuzidi Young Africans. Tueleweshe kwenye hili.
Kwanza ni hili, bahati mbaya ni changamoto ambayo tulikuwa nao ni wachambuzi wengi ambao wapo kwenye mpira na bahati mbaya mpira hawafuatilii. Hao ndio walipotesha umma kwa jamii hii. CAF ameweka sheria, mtu yeyote ambaye mkifanana pointi ya kwanza naangalia head to head mmekutana imekuwaje. Hizo ni sheria za CAF. Head to head imekuwaje. Baadaye ndo wanakuja kuangalia goal difference, matofauti ya magoli. Lakini ya kwanza mnaangalia mpokutana imekuwaje. Case studies imekutana hapo na nani na Sebizadi pamoja na Yanga. So tufunga tatu, tuliwafunga goli 4. Sisi tukaenda. Wao walikuwa na magoli mengi, lakini sisi kwa sababu tulipokutana tulimzidi magoli, tukaenda na mechi ikawa imeisha. Tulikuwa tumeenda Cairo, tulikuwa tumekamilisha ratiba sababu hata angeshinda angefunga hata goli 100 kwa sababu tunakutana head to head ambao amekutana, ndio hivyo. Tumekutana FC Rabat amekufa pale katika New Amani Zanzibar, si ndio? Kisheria lazima Yanga we nafasi ya US. Sasa hiyo ni taratibu za CAF ameweka, na bahati mbaya CAF ameweka hizo taratibu na watu wengi hawasomi, inawezekana hawasomi au ni chuki binafsi au wameamua kupotosha jamii. Lakini Bentv kwa kazi kubwa mmefanya, mleka vitu vizuri na watu wafahamu kuwa wanaangalia head to head. Ndio maana watu wanakuambia Simba hawezi kwenda kwa sababu biashara imeishia hapo, kwa sababu
Ni kweli biashara imeishia hapo kwa Simba?
imeishia kwa sababu Stade Malien ana pointi 8. Yeye akishinda mechi zote afikishi pointi 8.
Wana 7, kuna ile nafasi ya pili.
Nafasi ya pili anakutana, akishinda zote anakutana pointi 7.
Ana 6.
Sio? Anakutana na
Amina wa pili yupo.
Petro Atletico ako nafasi ya tatu. Esperance nafasi ya pili. Esperance ana pointi ngapi? Ana pointi 6. Anatafuta sare, akipata sare Simba hata akifunga goli 100 kwa sababu Esperance kamfunga kule katoa sare. Maana yake head to head, maana yake Esperance anaenda.
Sahihi.
Umeelewa sijui? Anakutana na Petro Atletico, Petro Atletico kamfunga nyumbani. Kule hata akitoa sare, Simba hata akifunga goli 100 hawezi kwenda kwa sababu Petro Atletico head to head amekufunga, ametoa masare. Kwa maana yake biashara yake imeishia hapo, na hii ni kwa sababu moja kubwa. Na hii tuliwaambia kitu kimoja ambao wanatakiwa wafahamu. Kosa lao kubwa ni hili moja. Tofauti ya shirikisho na kabingwa, niliwaambia hii ya shirikisho na kabingwa.
Tofauti kwamba alipoteza.
Yes, hii ni CAF Champions League. Ni mabingwa ndani ya nchini kwao wanakuja kupambana. Wewe umetoka shirikisho. Nakupa mfano mzuri. Kwa mfano leo hii umetoka shule ya Kidumu na Ufagio, ukienda English medium ni lazima utafanyaje? Uta struggle kwa sababu haujapata misingi. Haujapata misingi ya kufundishwa, sababu huku ni lugha ya kigeni, huku na lugha ya Kiswahili. Si umeelewa sio? Ili uweze kumatch hiyo lugha ni lazima itachukua muda. Wewe umekuja huku una Kidumu na Ufagio, umekuja una English medium, ni lazima struggle, si ndio? Umekuja kuna shirikisho, huku ni kabingwa, uwekezaji tofauti, wachezaji tofauti, ni lazima ustruggle. Kwa mfano mzuri, RS Berkane jana simuona, si bingwa wa shirikisho, amekutana na CAF Champions League, mpigwa bao ngapi?
Nimemuona.
Ndio timu ambao ni timu chache zilizofungwa magoli mengi kwenye CAF Champions League, ni timu za shirikisho zimepigwa bao 3. Nitafutie timu ambayo imefungwa bao 3 kwenye CAF Champions League ambayo imetoka kwenye kabingwa, kwa sababu hawana uzoefu. Amekuja ametoa shirikisho, huku umekuwa bingwa umetawala, ambao ni watu dhaifu. Umekuja kwenye kabingwa unakutana na watu kama Pyramid, bingwa CAF Champions League, anakufunga goli 3, alistahili kufunga goli 6 kwa sababu bado hajapata uzoefu. Kwa Simba anakuja katika mashindano ya kabingwa sio mzoefu, amekuja kujifunza. Si unaelewa sijui? Ukijifunza maana yake ni mchakato. Ni hatua ya kwanza, atakuja hatua ya pili, itakuja hatua ya tatu, utazoea kwa sababu huku ni wakubwa, sio kama unavyofikiria shirikisho. Si unaelewa? Kwa kila kitu ni mchakato. Leo hii simuona Azam. So ndio wameingia mara ya kwanza katika kombe la shirikisho. Wameingia hatua ya makundi katika group stage. Kwa mwaka huu wameingia katika group stage, wataishia hatua ya makundi. Wakishia hatua ya makundi maana yake sasa sikiliza.
Wataishia?
Hebu tusidanganyane. Azam ana pointi ngapi?
6.
Ana pointi 6. Wale wa Kongo wana pointi ngapi?
Wakongo.
Wa Kongo na pointi 9.
Kampiga Nairobi ya Kenya, kampiga mara mbili, kampiga Omu, si ndio? Akampiga mara moja, kampiga kule, kamfunga goli moja, akaenda kukutana Azam, Azam akapiga goli mbili, maana yake pointi ngapi? Pointi 6. Amemkutana jana na Wydad Casablanca akamfunga. Juma anakuwa na pointi ngapi? Ana pointi 9. Sijui umeelewa sijui. Azam wanakuja kukutana na Azam katika New Amani. Lakini wanakuja kukutana na Nairobi wapi? Pale pale Kongo, wanatafuta sana anakuwa na pointi 10. Azam akishinda mechi zake zote mbili anakuwa na pointi 9. Azam wana mechi ya mwisho. Azam wana mechi ya mwisho ambayo atakutana nani? Wydad Casablanca Morocco. Wydad anatafuta sare. Anapitaje?
Pit.
Yaani Wydad wanatafuta sare, wana pointi 10. Wana mechi hizi.
Mbili.
Azam wanataka mechi tatu akishinda zote. Zote akishinda hizo tatu.
Mbili.
Mbili akishinda zimebaki. Akishinda maana yake ameshinda. Akishinda akimpiga na Mkongo anakuwa na pointi 9. Ataenda Morocco kwenda kuzuia kupaki basi asifungwe. Akizuia sare maana yake ametoka. Anakuwa na pointi 10. Huyu Wydad kaja nyumbani kwao kwa kufunga, kuangalia trade maana yake Wydad anakwenda. Huyu Manyama ambaye amefunga goli mbili akija kupata sare au kimfunga goli moja anakwenda. Wewe unaenda kwa kigezo gani? Ndio huo mchakato. Kwa Azam wamekuja katika kombe la shirikisho, wanaanza mchakato kujifunza. Mwaka huu unaishia hatua ya makundi, mwakani hatua labda nafasi ya tatu, mwakani jitahidi hatua shika nafasi ya pili katika group stage, uende hatua robo finali. Ni mchakato, si umeelewa? Project yoyote ni mchakato. Sikiliza mdogo wangu, katika project kuna hatua hizi nne za msingi katika project. Katika project kuna hatua nne za msingi katika project. Project yoyote duniani, project yote duniani, ya kwanza ni lazima utengeneze. Hatua ya kwanza katika project lazima utengeneze inaitwa organization. Unatengeneza ile taasisi kiutawala. Hiyo ni project. Hatua ya pili ya project ambayo unataka utengeneze iwe vizuri inaitwa kusurvive. Hatua ya tatu inaitwa kugrow. Hatua ya nne inaitwa kuexpand. Nakupa mfano uweze kuelewa. Sasa hawa wanatengeneza project kwenye taasisi. Azam anatakiwa kusurvive ndani ya miaka mitatu, washiriki mashindano ya shirikisho. Aidha shirikisho miaka mitatu, aishie makundi, aishie robo finali, hiyo inaitwa kusurvive.
Tengeneza consistency.
Atenge yes consistency. Baada hapo kusurvive, anakuja katika hatua ya pili. Sawa, hatua ya pili nini? Ni kugrow, kukua. Baada ya kukua sasa unaanza kuexpand, kupanuka, unaanza kushindana na watu, kutafuta wachezaji huko wakubwa wakubwa. Hiyo katika project. Timu zote unavyoona vitimu vidogo vidogo hivi, sio Azam, hawa sio wauza simu pale Kariakoo. Sikiliza, hii hatua ya project, kwa sababu project ukifanya ukiruka utaanguka tu. Leo hii Mazembe ameanguka kwa sababu wameshindwa kusimamia katika project, misingi ya project. Wapo katika kusurvive, wanataka kuexpand, wameshinda katika hatua ya kugrow, katika kukua. Si unanielewa? Sasa hatua ya ukuaji sasa, baada ya kuanza kukua sasa ndio unaanza kuexpand. Kwa mfano, naomba mfano mzuri. Nyinyi waandishi wa habari. Hii inaweza kusaidia. Nyinyi ni waandishi wa habari. Unapoanzisha TV yako, unaanza kutengeneza organization vizuri. Hatua ya pili, unaanza kusurvive. Kusurvive ni nini? Kusurvive maana yake hii kituo chako, ile pesa ambayo unaitoa na kazi unayoifanya lazima viendane. Baada ya kusurvive hii ya kina cha pesa, ndugu yangu akina Beni ana survive. Mwaka wa pili ana survive. Watasurvive mwaka wa pili, wakishakaa sawa, wataanza kuexpand. Wataanza kukua, yani Bentv cha pesa watagrow, hawa Ngwale watagrow sasa, watakuwa TV kubwa. Wakisha grow maana yake ni nini? Wanaanza wadhamini wakubwa kubwa wanakuja kule TV yako. Hizo ni principles za project. Baada ya wadhamini kuja, hii ita expand Bentv, au utakuwa tena na dada hapa au utakuwa na ndugu yangu hapa. Sawa? Utaanza kuwatafuta nani waandishi wengine kwa kila mkoa. Hiyo inaitwa kuexpand katika project. Unaelewa? Hizo ndio principles za project. Sasa project nyingi ukiangalia watu wa Kariakoo, ukiangalia wale wa Mbagala kule, si ndio? Wanataka hatua ya kusurvive, wairuke waende kuexpand.
Hapo mmefanya
Baraka. Tunaweza tukafanya safi mzima.